Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka twende kuangalia ambacho kinahusu nyakati ambazo mwanadamu amepitia mpaka hivi leo. Leo kuna kitu ambacho nataka twende kujifunza ambacho kinahusu nyakati ambazo mwanadamu amepitia mpaka hivi leo. Kwa hiyo nakuomba uwe pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa dakika hizi ambazo nitakwenda kuzungumzia hiki ambacho nasikia ndani yangu kukizungumzia, kwa sababu najua sio wote ambao anajua kuna watu ambao wanajua, lakini sio wote ambao wanafahamu. Kama unajua, Mungu akubariki. Unaweza pia kuendelea kunisikiliza ili kwamba ukanisawazisha pale ninapoweza kuwa labda nimekosea. Na kama haujui pia unaweza pia kuendelea kunisikiliza ili kwamba ukajue nyakati ambazo wanadamu tumepitia mpaka hivi leo. Kuna vipindi sita ambavyo mwanadamu amepitia. Hiki tulicho nacho cha sita, hiki ambacho tulicho nacho ni cha sita. Najua pia vipindi viko saba, lakini tuko kwenye kipindi cha sita. Bado kuna kipindi kimoja, hicho kipindi kimoja ambacho tunakisubiria ni kipindi cha utawala wa Kristo wa miaka 1000, yani millennium, miaka 1000, utawala wa Kristo pamoja na kanisa. Kwa hiyo naenda kuzungumza kwa haraka haraka ili kwamba uweze kuelewa, wewe ambaye kuwa uelewi na wewe ambaye kuwa unaelewa uendelee kuelewa. Na kuomba kama bado pia haujasubscribe, usubscribe channel hii ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa channel hii. Basi taenda kuanza na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza cha mwanadamu ambacho ameishi ni kipindi cha mwanadamu ameishi bila dhambi, yaani kipindi cha bila nini? Cha bila dhambi. Kwa hiyo Adamu na Hawa ndio wameishi kipindi hicho, kipindi cha bila nini? Cha bila dhambi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 28. Mungu pale anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu ili kwamba akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kwa hiyo Mungu anaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanamke na mwanamume, yaani Adamu na Hawa. Kwa hiyo kipindi ambapo Adamu na Hawa wanaumbwa kilikuwa ni kipindi ambacho waliishi bila dhambi, waliishi bila dhambi. Na tunaona Mungu anawapa agizo kwamba sasa kwamba wanaweza wakala matunda ya miti yote ambayo Mungu alikuwa ameiweka pale bustani, kwenye bustani ya Edeni, lakini wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wasile wala wasiuguse. Yaani Mungu ndio amewapa hilo agizo, na siku atakapokula ama kugusa hakika watakufa. Kwa hiyo tunaona pale kwenye sura ya 3 nyoka anamtokea Hawa, anaanza kumwambia kuhusu nini? Kuhusu habari hizo ambazo Mungu amemwambia kwamba eti Mungu amemwambia msile matunda ya mti, lakini Hawa amwambia hapana, Mungu ametuambia tunaweza tukala matunda mti yote, lakini isipokuwa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo naona shetani anamdanganya Hawa, Hawa anakula na anampelekea mume wake wanakula wote, wanatenda dhambi. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa wameasi amri ya Mungu. Mungu amemwambia wasile, lakini wao wakala.
Kwa hiyo ni kipindi cha kwanza ambacho kiliishia pale kwenye sura ya 3, kuanzia Mwanzo sura ya kwanza 28 kikaishia kwenye sura ngapi? Sura ya 3. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ambacho waliishi cha bila dhambi, cha bila dhambi. Kipindi cha pili ambacho wanadamu wameishi ni kipindi ambacho cha dhamiri, kwamba mwanadamu alikuwa akiongozwa na dhamiri, na kazi ya dhamiri ni kushuhudia ndani yako. Kazi ya dhamiri ni kushuhudia ndani yako kwamba ile ambayo umeitenda ni sahihi ama sio sahihi. Ndio maana ukitenda dhambi, hata mchungaji akwambia kwamba ni dhambi umetenda, wewe utajua ndani yako, sababu ile dhamiri inafanya kazi ndani yako. Dhamiri ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kama alamu ya kukushitua kwamba usifanye hivi, hii ni dhambi, au fanya hivi, hii ni vizuri, kile kinachofanya ni kizuri. Kwa hiyo ndio kazi ya dhamiri. Na kipindi hicho kimeanza kwenye Mwanzo sura ya 4 mpaka sura ya 8, mpaka sura ya 8. Kwa hiyo tunaona pale wanadamu walikuwa kipindi hicho wanaongozwa na dhamiri kwamba dhamiri ndio inawaongoza, dhamiri ndio inayowaongoza. Lakini kwenye sura kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 tunaona neno la Mungu linasema kwamba wanadamu walipozidi katika uso wa nchi, watoto wa kike, wana wa kike walizaliwa kwao, na wana wa Mungu wakaona wana wa binadamu kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake waliowataka au waliowahitaji. Na Mungu akasema kwamba hakika mimi sitashindana na mwanadamu kamwe, kwa kuwa yeye ni mavumbi, yeye ni mavumbi tu. Akapunguziwa miaka baada ya miaka 900 ambayo Metusela aliishi miaka 900, miaka 969 Metusela aliishi, wakapunguziwa mpaka miaka 120. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ambazo zilikuwa zinatendeka wakati ule. Hicho ni kipindi cha pili ambacho mwanadamu ameishi, kipindi cha dhamiri. Na kipindi cha tatu ambacho mwanadamu ameishi, kipindi cha tatu ambacho mwanadamu ameishi ni kipindi cha serikali ya mwanadamu. Utawala ni utawala wa mwanadamu, utawala wa mwanadamu. Pale tunaanza kuona utawala wa mwanadamu unaanza kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mpaka 11, mpaka 11. Tunaona utawala wa mwanadamu unaanza, wanaanza kuchagua mfalme, na mfalme wa kwanza alikuwa ni nani huyo? Nimrodi. Nimrodi ndo alikuwa mfalme wa kwanza, alikuwa mfalme wa kwanza yule Mkushi, Nimrodi ambaye Mwafrika, ndo alikuwa mfalme wa kwanza, akaanza kutawala. Baadaye sasa wakajenga mnara, ndio mnara wa Babeli, mnara wa Babeli. Wakaanza kujenga mnara, ule mnara dhumuni yao kwamba wanataka wajitengenezee jina kwamba wasisambae katika nini, wasisambae katika ulimwengu wote. Wakati Mungu amewaambia kwamba amewabariki wazae waujaze ulimwengu, lakini wenyewe wakataka kwenda nje ya agizo la Mungu, wakajijengea nini mnara ili kwamba wasisambae kwenda huko na huko. Kwa hiyo tunaona pale na Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale Mungu alishuka akaangalia wanadamu, akaona kwamba yambo anayatenda hakuna mtu wa kuwazuia, kwa sababu wanasema lugha moja, hakuna mtu wa kuwazuia. Kwa hiyo Mungu pale akawachanganyia lugha. Kwa hiyo ndio hizi lugha ambazo tunaziona hivi sasa, lugha ambazo tunaziona hivi sasa kwamba Muha akiongea anamua mwenzake, wakielewana wanaondoka. Msambaa akiongea Wasambaa wenzake wakielewana wanaondoka. Kila mtu na kabila lake, wakielewana wanaondoka. Kwa hiyo mwanzo wa lugha ulikuwa pale kwenye mnara wa Babeli. Kipindi cha tatu cha utawala wa mwanadamu, utawala wa mwanadamu. Kipindi cha nne ambacho wanadamu amepitia ni kipindi.